Rasmi, alhamdulillah. Allahumma barik. Allah tujalie tuwe wenye kulifanyia kazi, azisahihishe nia zetu. Jambo la msingi sana, nia. Nia yako ni ipi ndani ya kozi hii? Ni kozi ya Quran, Islamic Studies, kula. Ni kozi ambayo imekusanya vitu vingi sana, masomo ya Uislamu na ndani yake tumeweka kumake dua, ndani yake ndo kuna historia ya mitume, ndani yake kuna a lot of anything ndani ya hiyo kozi ya Uislamu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. So Jumatatu ni Quran na Jumatatu saa 3 sasa hivi kwa saa za Tanzania ni Quran. Alafu saa 4 ni kozi ya beginners level. Naomba niongelee hili tena kwa makini sana. Sasa hivi ni kozi ya Quran. Okay? Tunajifunza Quran. Saa 4, yani lisali moja baada ya hapa. Wa alaikum salam brother Rajab, ukhti Thuwaiba, brother Yaqub, ukhti Fatima. Saa 4 ni kozi ya beginners. Tunaanza alif, ambaye afahamu kabisa alif, afahamu ba, afahamu chochote. Hiyo tunaisoma saa 4. Yeah, insha Allah. Na zamu hii tutajifunza na kuandika. Kisha Jumanne tutajifunza tafsiri ya sura tunayoisoma leo. Leo tunasoma Quran. Saa 4 tutasoma tafsiri, subhanallah. Jumanne tunasoma tafsiri ya hiyo sura. Na saa 4 bado tutaendelea na kozi ya beginners. Jumatano tutasoma maisha ya Uislamu. Tumeicall maisha ya Uislamu, it means imekusanya kila kitu ndani yake. Ni upi mwongozo wako, ni ipi imani yako, how you can make dua, how you can live like Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo yote ni kozi ya Jumatano. Wa alaikum salam ukhti Safia. Wa alaikum salam Zulfa. Oh. Okay, na Alkhamis ni lugha ya Kiarabu, lughatul Arabiyya. Insha Allah tutajifunza na lugha ya Kiarabu kuanzia mwanzo. Kwa hiyo na imani, yani Allah tuweke pamoja. Kuanzia hivi tulivyo join, kweli tuko kwenye neema. Yani kuna watu mpaka sasa hivi hawajajoin, lakini wewe ambao umeshaanza sasa hivi, sasa kuna mtu yeye atakuja wiki inayokuja, kwa kweli huyo hatutompokea. Wa alaikum salam brother Shakil, Ummu Ahzal, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, na yani kuanzia hii wiki, hii ni wiki ya mwanzo na ndio itakuwa wiki ya mwisho, kwa sababu tumeanza sana kuipromote hii kozi muda. That's why we call it furaha ya Muislam. Pole sana. Wa alaikum salam, wa alaikum salam ukhti Sasha. Okay, leo tunasoma Suratul Ma'un insha Allah. Tulianza pamoja kuanzia Suratul Kafirun. Sura za kuanzia mwanzo insha Allah zote ziko recorded, zote ziko recorded insha Allah tutazituma pamoja katika group. So for your time una uwezo wa kufanya unaweza kufanya marudio. Hatujafika mbali, tuko Suratul Ma'un. Najitahidi niwe na mute watu wote kuhakikisha usi unmute, usi unmute my friend. Sijui namna ya kusema kumute kwa Kiswahili, lakini usi unmute. Nime mute. So wewe usi unmute, hakikisha imekaa hivyo hivyo. Leo tunajifunza Suratul Ma'un. Suratul Ma'un. Subhanallah. Afwan. Ni sura ambayo ipo katika peji ya 602, ila nitaiplay katika screen yangu hapa ili na wewe uweze kuiona. Kisha twende aya baada ya aya, aya baada ya aya. Rudia baada ya mimi huko huko uliko. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ra ni herufi nzito, so when we say ra, not bismillahir rahmanir rahim, no.
Tukisema herufi nzito it means full mouth, unajaza mdomo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa alaikum salam kwa mpigo. Araaita alladhi yukadhibu biddin. Tena, araaita alladhi yukadhibu biddin. Ra ni herufi nzito ikiwa na fatha. Ra ni herufi nzito ikiwa na fatha au na dhamma. Hapa inakuwa nzito. Tukisema nzito it means tumesema unajaza mdomo. Sio araaita, ni araaita. A ni nyepesi, ra ni nzito, alafu mbele kuna a nyingine. Araaita, sio araaita. Then tulisema kuna combination ipo baina ya herufi yenye fatha alafu mbele yake kukiwa kuna herufi yenye sukun. Herufi yenye fatha mbele yake kukiwa kuna herufi yenye sukun, kuna sauti baina ya a na i ipo katikati. Hiyo sauti huwa mwingine na hiyo sauti ipo katikati ya a na i. E. So unaweza ukajikuta unasema araaita, sio araaita, sio araaita, araaita no, arai a, araaita alladhi yukadhibu biddin. Tena wa alaikum salam brother Muhsin. Okay, kuna madi hapa, angalia kwa makini na unisikilize. Wa alaikum salam Amisa, masha Allah, leo upo. Biddin. Hii dal mbele yake kuna ya madi. Hii madi inaitwa madi arid lisukun. Madi arid lisukun. Hii madi ni madi kutokana na usimamaji. Hii ni madi ya kawaida kabisa, kama vile nikasema araaita alladhi yukadhibu biddin, lakini hii madi inaitwa arid lisukun. Kwa nini imeitwa hivyo? Kwa sababu ni madi ambayo, wa alaikum salam Khamis, ni madi ambayo baada ya hiyo madi unakwenda kusimama. Be careful. Baada ya hiyo madi unakwenda kusimama. Kwa ajili hiyo hii madi ina change. Hii madi unaweza ukavuta haraka mbili, haraka nne mpaka haraka sita. Unaweza ukavuta haraka mbili, haraka nne mpaka haraka sita. Wewe unavutaga tu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lakini hii hauwezi, hii alladhi, hii ni madi tabi'i, madi ya asili yenyewe unavuta haraka mbili tu. Lakini ikiwa mwisho una bado herufi moja usimame, inaitwa madi arid lisukun. Madi arid lisukun. Insha Allah tutakuja kuzisoma hizi kozi. Kozi ya tajwid. Hii kozi ya tajwid iko siku ya Alhamis na Ijumaa saa 4. Baada ya lugha ya Kiarabu saa 3 insha Allah, na mwalimu ni mwingine. Mwalimu wa lugha ya Kiarabu ni mwingine. Saa 3 na Alhamis na Ijumaa tutakuwa na mwalimu wa lugha ya Kiarabu. Saa 4 ni kozi ya tajwid. Siku ya Alhamis na Ijumaa pekee. Ratiba nadhani nimezituma zote kwenye channel na magroup. Okay. Hii inaitwa mad arid lisukun. So nikisema araaita alladhi yukadhibu biddin ni sawa. Araaita alladhi yukadhibu biddin ni sawa. Araaita alladhi yukadhibu biddin ni sawa. Tukisema haraka it means dal dal unazizidisha kama ziko sita. D D D D D D D, hiyo ndo maji ya mbele. Fadha, oh, tunaenda okay, tuende tena pamoja hii aya. Araaita alladhi yukadhibu biddin. Wa alaikum salam. Ya mbele inayofuata.
Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Tena fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Kuna hii alif inaitwa, nadhani tulishaisoma mara nyingi, inaitwa hamzatul wasli. Hamzatul wasli. Hii alif ikiwa katikati hatuisomi, hatuisomi hii alif, hatuisomi, it means tunaiacha. Yad'u yatim. Na mbele yake huku kunayo hiyo alif, hatuisomi. Fadhalika alladhi yad'u yatim, that's why tumeiacha. Umesharudia. Ain pia ni herufi yenye shadda. Ain ni herufi yenye shadda. It means tukimaanisha herufi yenye shadda, unaishika alafu unaiachia. Asili ya herufi yenye shadda, asili ya herufi yenye shadda ni ain mbili, na kama ain ni ain mbili, ya kwanza ina sukun, ya pili ina dhumma. Ya du hapo nimeshika ya kwanza, fadhalika alladhi yadu, alafu naiweka ya pili, yadu yatim. Tena okay. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Wala yahuddu.
Wala yahuddu ala ta'amil miskin.
Jazakillahu khaira ukhti Amisa, Allah kulipe khair. Okay, ila unge mute hapo ili sauti yako isisikike na wengine. Masha Allah, shukran. Hii dhad ina shadda. Dhad ina sifa inaitwa herufi ya istitala. Istitala yani ni herufi moja ndefu inajaa kwenye kinywa. You can say wala yahuddu, wala yahuddu sio, wala yahuddu sio, wala yahud. Dhad ina sifa ya istitala. Istitala it means inajaa kwenye kinywa kuanzia sehemu ya makhraji yake mpaka inaweza kagusa kwenye mashavu huku. Yahud, ulimi tunasemea ulimi wako unajaa, okay? Na alafu ulimi unagonga juu, sio kwenye meno, ulimi ugonge kwenye taya. Yahud, ugonge ulimi, ugonge juu kwenye fizi, usigonge ulimi kwenye meno, gonga ulimi kwenye fizi juu. Yahud, that's why we call it istitala. Inatoka mbali alafu ikifika hapa inazuiwa. Yahud bu, sio yahud, usiachie sauti yake. Wala yahud, usifanye ikawa dal, ifanye iwe dad. Yahud, ulimi ugonge juu kwenye fizi. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Unaweza ukaona ile madi bado inaendelea huku, tusisahau hii madi. Tumesema una uwezo wa kuvuta haraka 2, 4 mpaka 6. Mad aridh lisukun, mad aridh lisukun. Tena wala yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lilmusallin.
Fawailul lilmusallin.
Shukran brother Lashlawi, Allahumma barik. Okay, yeah, pia unge mute, mashallah. Okay. Aya ya mbele fawai ni aya nyepesi sana, lakini ina kanuni moja muhimu sana. Sikilize kwa makini.
Fawailul lilmusallin. Kuna hukumu iko hapa, ikiwa tanwin imekutana na herufi lam, inaitwa idgham without ghunna, idgham bila ghunna. Hii utaisoma herufi lam, utaisoma tanwin, subhanallah, hautoisoma tanwin bali utaweka dhamma moja, fawailu lil. Okay, utaweka dhamma moja alafu utasoma na lamu yenye shadda, utaenda zako bila hata kunungunika. Fawailul lil musallin. Tena.
Fawailul lilmusallin.
Lam ya kwanza ni kama uandike hivi lam dhumma alafu lam shadda lulli, fawailul li, not fawailun, fawailun lil, hapana, fawailul lil musallin. Okay, mwisho kuna maddi aridh lisukun, na tabia ya hii maddi aridh lisukun, unapoanza nayo, ukiwa utaanza nayo na haraka mbili, hakikisha na hizi zingine zote umezisoma haraka mbili. Araaita alladhi yukadhibu biddin, nimesoma nne. Biddin, sauti sisikii huku kwangu mwalimu, nifanyaje? Idgham bighairi ghun. Shukran Ummu Kulthum.
Naam.
No COVID, piga kelele. Okay.
Kamili.
Okay. Hii madi ukianza haraka nne kama mimi, araaita alladhi yukadhibu biddin, nimevuta nne, din, na ya mbele yake pia iwe hivyo hivyo nne. Fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Zisipishane hizi madi mwisho, sio ya kwanza alhamdulillah, araaita alladhi yukadhibu biddin, umevuta mbili. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, umeenda huko, hiyo inaharibu sauti yako. Okay, bado tuko na Jumatatu. Hii ni Jumatatu, usichoke, usichoke guys. Na imani ingekuwa ni weekend hapa jana, wewe ungekuwa unaangalia movie. Kama ingekuwa sio kuangalia movie, ungekuwa hauko hata ndani. Sasa na Jumatatu ivumilie, japo ni kama siku mbili. Ehe, okay, shukran brother Muhsin amenisemea. Oh, Rahi anasema sauti hana. Hii naomba nitumie message WhatsApp na tutaelekezana baada ya class. Baada ya class ndo nitaelekeza watu ambao hawapati sauti ili kesho nisikie, kwa sababu huwa tunaelekezana kabla ya class. Sasa tena hapa nitashindwa kukuelekeza. Okay, aya inayofuata ya tusi unmute. Hakikisha mic yako imemutiwa, usi unmute. Rejea, hakikisha wewe umerejea huko huko uliko. Insha Allah baada ya class nitawaeleza jambo moja muhimu sana. Alladhina hum an salatihim sahun. Nimesoma haraka tena. Alladhina hum an salatihim sahun. Tena. Oh, okay. Hapa pia kuna hukmu. Oh. Hukmu iko hapa. Nun ikifollow na sad. Nun ikifollow na sad. Sad sorry tu, kuna herufi ziko nyingi. Inaitwa ikhfa. Hii ni hukmu inaitwa ikhfa. Hii ni hukmu kanuni ya nun sakin na tanwin. Hukmu hii sad, sad ni miongoni mwa herufi nzito. Tusisahau herufi nzito. Tumesoma darasa ya nyuma tu. Khassun dhaghtu qadhu. Hifadhi hilo neno. Khassun dhaghtu qadhu. Sad ni moja wapo. Khassu sad. Sad iko kwenye hizo herufi nzito. Sad ni herufi nzito. It means ikiwa kama hujasoma herufi nzito bado hujapitwa. Lesson yake ipo kwenye kitabu, ndo tumeanza.
Swadi ni herufi nzito. Inapokutana na hii nun unaisoma ilhal hii nayo inakuwa katika uzito. Hii hukumu ya ikhfa inakuwa nzito, sio an, so, no. An, unarudisha kama ulimi nyuma, unafanya kama kurudisha ulimi wako nyuma. An, you see? An salatihim sahun. Usiweke ulimi juu, ulimi usiguse fizi, ulimi usipande juu. An, hapana, hiyo ni idhhar. Ukigusisha juu hivi, hiyo ni idhhar. Ulimi unakuwa baina baina, pandisha juu tu kidogo. An, an, usiguse juu kabisa. An salatihim sahun. Oho, samahani mwalimu, mimi ndio leo. Okay, mada za nyuma insha Allah tutazituma. Usijali. Usijali, mada za nyuma tutazituma. Guys, napenda sana fun. Napenda utani sana. Huenda nikakutania. Nisamehe. That's why napenda sana fun. Fun itanisaidia pia wewe mwanafunzi wangu kuweza kuniuliza swali lolote lile na mimi nikakujibu. Okay. So I don't like to be, sipendi niwe serious sana. Nizoee hata nikikutania nenda tu na mimi hivyo hivyo. An salatihim sahun. Hii Hukmu inaitwa ikhfa. Ulimi unakuwa baina baina, usiguse juu ulimi wako. Oh, pole pole ukhti Neema, haujachelewa sana. Utani rukhs, inshallah dini yetu ni utani sana. Ya. Masha Allah. Ni utani ni that's why title yangu napenda kusema make it funny and simple. Masha Allah brother Shaib. Ah, tuna mgeni brother Shaib. Ah, karibu sana. Brother Shaib alikuwa darasa ya saa 4 muda mrefu sana. Inshallah. Karibu sana. Na imani sasa hivi hautoitwa brother, sasa hivi utaitwa Sheikh Shaib. Ukhti Zuena, sauti kwako haipo. Oh, insha Allah tutaelekezana baada ya class. Okay. Oh. Haya, shukran timekeeper. Aya inayofuata. Oh, wait. Maddi aridh lisukun bado iko mwisho huku. Sio tu lazima iwe ni ya, hapana. Hata kama ikawa ni wau pia ni maddi aridh lisukun, bado utafanya mnunguniko. Aya inayofuata, alladhina hum yuraun. Tena brother Jumanne naona mkono juu. Yeah. Katika masharti mojawapo uwe na kinywaji pembeni ili usisinzie. Brother Yusuf, labda ambao wenzetu mko nchi za nje, huenda umefunga Jumatatu, so usinywe maji, ni ruhusa tena. Cheers. Brother Jumanne, naona mkono juu, kama kuna swali ruhusa unaweza ukauliza. Hapa kuna madi inaitwa subhanallah, yeah. Hii madi hapa, look careful. Tunasoma kwa vitendo sasa hivi, tunasoma kwa fimbo. Oh, tunasoma kwa vitendo, hatuchapani. Hii madi inaitwa madi wajib muttasil, mad wajib muttasil. Look careful, inaitwa mad wajib muttasil. Kwa nini imeitwa mad wajib? Kwa sababu ni lazima uvute. Madi hii inavutwa haraka 4 mpaka 5. Samsung unatufanyia fujo kwa kumute. Okay, nisha kumute. Hii madi inaitwa madi wajib muttasil. Ni madi ambayo ukiona madi hichi kialama alafu mbele yake katika neno hilo hilo kuna hamza. Yaani ndani ya neno hilo hilo moja yuraun, sio ra iko kwenye neno lake na hamza iko kwenye neno lingine, hapana. Zipo ndani ya neno moja.
Inaitwa maddu wajib muttasil. Hii utavuta haraka 4 mpaka 6. Alladhina hum yuraun. Na bado hii wao pia utaivuta hivyo hivyo. Maddi tumesema inaitwa maddu aridh lisukun. Hii inategemea na ulivyoanza huko juu. Ukiwa juu kwenye araaita, araaita alladhi yukadhibu biddin, ulivuta mbili, hapa pia utavuta mbili. Yuraun utaivuta mbili. Na hii kuvuta mbili inatokana na kama umeunganisha aya ya mbele yake. Alladhina hum yurauna wa yamna. Hapo tena sio maddi aridh lisukun. Hiyo mimi sijasema. Maddi aridh lisukun ni kwa sababu umesimama. Ukisimama na sukun una uwezo wa kuvuta 4 mpaka 6. Ukiendelea inabaki kuwa maddi ya asili, utavuta haraka mbili tu, sio tena u yurauna wa, hapana, utabaki kuvuta haraka mbili. Oh, samahani pia turudi nyuma kidogo. Aya fawailul lil musallin. Hii aya ukisimama hapa inakuwa na maana mbaya. Hii aya fawailul lil musallin, baadhi ya wanazuoni wengi sana wamelisema hili fawailul lil musallin, ukisimama hapa inakuwa na maana mbaya. So usimamaji tu katika aya hii inaitwa kaf. Usimamaji wake haifai kwa sababu unampa mtu maswali kwenye kichwa. That the better, yani nzuri zaidi ni wewe kuunganisha na ya mbele yake. Fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. You see? Hauna pumzi, haya vuta, alafu unaunganisha. Ni better kufanya hivyo. Aya hii yenyewe tu kwa hapo haina maana nzuri. Okay, tumemalizana na hii. Unganisha hapa kuja mpaka huku. Kwa sababu gani? Ikiwa unafahamu maana yake, ole wao wenye kuswali. So kwani wenye kuswali wana shida gani? Mbona sisi tumeambiwa tuswali? Alladhina hum, wale ambao kwenye swala zao wanajisahau, hao ndo ole wao, ole wenyu. Okay, ya mwisho, tuko aya ya mwisho. Wayamnauna almaun. Tena wayamnauna almaun.
Wayamnauna almaun.
Jazakumullahu khair jami'an. Tumeimaliza suratul Layl, suratul Maun. Okay, nitairejea tena one time na wewe rejea huko uliko, usi unmute. Twende pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Alladhina hum
Alladhina hum.
Alladhina hum an salatihim sahun. We can connect all, so tunaunganisha aya ya 4 na ya 5. Okay? Hiyo lam alif tunatakiwa kuvuta haraka ngapi? Kuna sehemu unavuta tatu mara mbili. Subhanallah. Lam alif ni ipi hiyo brother? Brother Yahya, elezeyer vizuri. Tena tuunganishe hizi vizuri. Walam alif sijaiona. Oh, wala yahudhu. Okay. Kwenye la hapa unavuta haraka mbili tu. Hii ni madi ya asili. Labda juu yake iwe na kialama hapa utaongeza, lakini hiyo ni madi ya asili, haraka mbili.
Tunaunganisha fawailun na alladhin, okay? Connect all. Fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Tapumzika. Alladhina hum yuraun. Wayamnauna almaun. Wayamnauna almaun. Jazakumullahu khair. Okay, nilichotaka kuwaambia insha Allah, hii kozi tumeshaiandalia magrupu mawili. Tumeshaiandalia magrupu la boys na girls. Alhamdulillah, Allahumma fashhad. Naomba nitumie SMS WhatsApp. Tumeshaiandalia magrupu mawili, lakini kuna kitu kimoja nahitaji tufahamishane. Hii kozi tunahitaji tuinue walimu. Kuna walimu ambao wako kwenye ARABICSERVICE, yani nadhani insha Allah tutawafahamu, tutawaona masha Allah, wa lugha ya Kiarabu na wa saa 4 kozi inayofuata wote tutawaona. So katika group kwa kweli tumeshindwa kuadd watu wote, sio kwa sababu watu ni wengi sana, hapana. Kila mtu ana nia yake. Wallahi Allah, kila mtu, Allah ndo shahidi. Kila mtu ana nia yake. Kuna mtu yuko kwa ajili ya kuvuruga, kuna mtu yeye nia yake asome, kuna mtu yuko serious. So kozi hii tumeiwekea kiasi maalum, ada yake ni shilingi 30,000 kozi ndani ya mwezi mzima. Ukilipia hiyo ndio utaweza kuadiwa katika group. Masha Allah, Allah wabariki kwa wadhamini wetu kina Ummu Anas, Allah wabariki kwa kweli. Ukhti Salama, usiwataji kwa ria, unaweza ukafanya kitu ukataka ni mtu usitaje kitu ambacho kingehamasisha wengine ukajikuta unakaa nacho rohoni, hiyo ndo ria. Ria ni kuogopa kufanya kitu kwa ajili ya watu wakuone. Kwa hiyo mimi nasema lillah, Allah walipe kila la kheri. Mmejitolea kwa muda mrefu sana. Allah walipe wanafunzi wangu wote. Wallahi Allah ndo anajua nia zetu. So hii kozi ada yake huwa ni 50,000. Mimi 20,000 ile nimeitoa, ile ni yangu mimi. Hii ingine ni kwa ajili ya walimu hao ambao mimi nawaeka. Pole sana. 30,000, 1,800 kwa Kenya. So 30,000 hiyo ukiilipia, then ndo nina uwezo wa kukuadd katika hilo group. Sina imani kwamba mtu ambaye atahitaji kubomoa, kufanya ujinga naye ataingia huko. Wanafunzi, just imagine magrupu yamejaa watu 500, lakini katika course tunakutana watu 87. It means bora tukutane watu 100, lakini ambao tunajua tuna nia thabiti. Hii pia itakufanya wewe uingie uchungu katika roho. Umetoa hela, hautoona uvivu wewe siku kusema unapitwa na class. So ni katika najaribu kukujengea wewe ratiba. Kozi hii utailipia wewe 30,000 ndani ya mwezi mzima. Katika wiki hii insha Allah tutaendelea free. Tutaendelea free. Ila kila mwisho wa mwezi ukihitaji kuendelea na kozi hii tutakuwa tunapeana taarifa, unailipia ada hiyo. Ada yake ni 30,000 tu. Sina imani kama ni kubwa. Na Allah walipe, wako wadhamini ambao wao wamejitolea na kuna ambao hawana uwezo. Allah ndo anajua nia zetu. Nia ni kusapoti jambo hili. Kama una uwezo nifuate WhatsApp. Fuate WhatsApp niambie hauna uwezo. Mimi nitafahamu na kusaidia vipi. Lakini kama una uwezo fanya lillah. Kwanza ni sadaka, ifanye kama kusapoti pia walimu. Vipindi hivi mimi sikai tu nikafundisha hapa kwamba natoa kichwani. Nimefundishwa na naenda kufungua tena vitabu napitia, alafu ndo nakuja kukufikishia wewe. Naandaa somo. Kila mwalimu anafanya hivi. Okay. Kwa dola. Oh, Ukhti Tashu nitakuambia insha Allah. Nitakuambia kwenye simu. Kwa ya Kenya ni 1800. Kwa dola insha Allah ni ndogo sana na imani hakuna ambaye atashindwa kuilipa. That way tumeweka kiwango hicho na ni kwa mwezi mzima. Subhanallah. Na ni kwa mwezi mzima. So ngoja niangalie kwa dola itakuwa kwa kiasi gani.
Huko katika group tuna uwezo wa kufanya mazoezi. It means nitaliachia group on, yani ni dola 12. Ni dola 12. Tutaliachia group on, it means wewe utakuwa unafanya mazoezi hapo. Mimi nimekufundisha Araaita, hakuna muda tena kurudia hapo. Lakini katika group boys peke yao na girls peke yao, hiyo pia ni kwa sababu ya kuepusha mwingiliano. Kwa hiyo girls utanisomea katika hilo group mada niliyokufundisha mimi, mimi nitakusikiliza na tutakosoana. Yani ni sehemu ambayo tutakuwa yani ni sehemu ambayo ya ushirikiano eh. Wewe umekosea, mwenzako akikusikia umekosea pale anarekebisha, akija anasoma vizuri, mimi naanza kusoma hivyo. Kwa ukilipia hiyo, oh, pole Redmi. Allahumma amin. Ya, na imani wako wanafunzi ambao tumeanza nao kozi ya nyuma, wao wanafahamu na walishalipia, so hii ilikuwa ni free mwalimu. Oh, okay. Insha Allah. So Allah azilipe nia zetu, na imani mpaka umeweka hivi una nia ya kusoma. That's why na mimi niko hapa pamoja na wewe. Kwa hiyo tufanye hivyo kama sadaka, itoe kama sadaka na Allah atakulipa. Okay, leo tutasimamia hapa insha Allah. Ikiwa umekamilisha, tutakutana katika group tufanye tusikilizane hizi sura, na recorded bado itakuwepo insha Allah, tutaituma katika channel, katika group zote. Yeah, okay. Tusimamie hapa pamoja insha Allah, tukutane tena kesho Allah akipenda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.